Usia kuhusu athari za hivyo vitu na hivyo. Pointi ya pili, wazazi na walezi ni chanzo cha maadili maendeleo shuleni. Wazazi na walezi ni chanzo cha maendeleo shuleni pale ambapo nakuta mwanafunzi labda mimi kama mimi nasoma, alafu nikirudi nyumbani mzazi wangu ananiuliza leo umesoma nini, naanza kumwelezea. Hapo huchangia maendeleo ya wanafunzi shuleni. Asanteni.
Na swali kuhusu hoja yako ya kwanza. Ni vipi kama sina uhusiano mzuri na wazazi wangu?
Kama una uhusiano mzuri na wazazi wako, unajua pale mtu ambapo anakuwa na uhusiano mzuri na wazazi wake ni labda kwamba tuseme yani uhusiano kivipi?
Yaani nakuwa nawaogopa sana. Ni vipi itanisaidia mimi kuwa na maadili mema?
Unajua katika familia huwezi kukuta unaogopa wazazi wote. Unamwogopa bibi, unamwogopa babu, unamwogopa shangazi. Havitokei.
Inaweza tokea.
Haiwezi.
Sikiliza.
Yao huwezi kuwa hauna uhusiano na wazazi wote. Kwa hiyo tuseme kama huna uhusiano labda na baba yako, unaweza mama yako anaweza kuwa anakupa ushauri au bibi yako, shangazi yako.
Yako sema na niko hapa mbele yenu kukubali mada inayosema wazazi au walezi wanaweza kupelekea kufeli kwa wanafunzi au mawazo. Hii mada ni ya kweli na inatokea pale ambapo una wazazi walevi. Unaweza kutoka shuleni ukarudi nyumbani ukamkuta labda mama, maana mara nyingi anayekuwa mlevi sana katika familia ni baba. Na unaporudi unakuta babako, unamkuta mama nyumbani, maybe baba hajachelewa matumizi. Na unaporudi nyumbani unatafuta sabuni ya kufua unakosa, na baba anapokuja kinachoendelea